Nazungumza na Mbwana Ali Samatta Popa katika kikosi hiki cha timu ya taifa kuelekea huko Benin. Popa, habari?
Poa, mambo fresh.
Kwema. Mnakwenda Benin mkiwa mnawaza nini kichwani?
Mawazo yetu ni kuanza vizuri kampeni za qualification ya AFCON, si ndio? Kwa sababu ndio mechi yetu ya kwanza. Bahati mbaya tunaanza ugenini. Na ni bahati nzuri vile vile kwa sababu unapopata matokeo mazuri ugenini katika game ya kwanza, kwa kiasi fulani inakumotivate katika kampeni nzima. Kwa hiyo lengo ni kwenda kuanza vizuri, kuhakikisha kwamba tunapata pointi zote ili kuweza kujipa nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa kushiriki michuano ya Afrika mwakani.
Popa, kama nahodha, umekuwepo katika kikosi cha timu ya taifa kwa muda mrefu sana. Kuna rotation ya wachezaji, wanakuja wachezaji wapya hawa kina Sopu, lakini kina Shwaboy wanakuja, wanaingia, wanatoka, kina Kibu Dennis wanakuja wapya hawa. Hii ina tafsiri nini kwa nyinyi waandamizi, nyinyi watu ambao tunaweza tukaita malejendari kwenye timu ya taifa?
Sijaelewa swali, ila nafikiri hii ni timu ya taifa na kila mchezaji ambaye anakuwa katika kiwango kizuri anastahili kucheza. Na ni vigumu kuwa na wachezaji ambao watakuwa katika kiwango kizuri kwa miaka zaidi ya 10. Kwa hiyo ndo kama hivyo kwamba kuna wachezaji wengine kutokana na sababu tofauti tofauti wanaweza kuwa wanatoka katika timu ya taifa na wengine wanakuja. Kwa hiyo ni timu ya taifa na ni lazima kutakuwa na mabadiliko. So nafikiri ni kitu kizuri, inaonyesha kwamba kuna wachezaji ambao vijana wana uchu, wanakuja, wanapanda, wanafanya vizuri, wanapata nafasi ya kucheza michuano timu ya taifa.
Umeelewa swali?
Sikuelewa.
Popa, labda Watanzania wana matarajio labda wakapate ushindi huko kutokana na nyinyi wote mnacheza ugenini, sio wao ambao ni wenyeji wa mchezo huo wanacheza ugenini na nyinyi pia mnakwenda kucheza ugenini. Labda unaweza kuambia chochote Watanzania ambao wanaiombea mema timu ya taifa.
Ili swali la kuwaambia Watanzania chochote limekuwa la muda mrefu. Anyway,
Labda tubadilishe swali.
itakuwa vizuri.
Taifa Stars na Niger wote tunacheza Benin. Unatazamaje mchezo kiujumla, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Lazima utakuwa tough kwa sababu ni mechi ya kwanza ya group stage. Niger nao wanatamani kwenda kucheza michuano ya AFCON mwakani. Sisi pia tunatamani kurudi tena baada ya kushiriki miaka miwili iliyopita. So lazima utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kila timu inaamini kwamba kwa kuanza vizuri katika mchezo wa kwanza manake unapata nafasi ya kuwa na kampeni nzuri. So itakuwa mchezo mgumu of course, na tunaenda kucheza ugenini. Na kila mtu anafahamu kwamba mtu anayecheza kwao mara nyingi anakuwa na advantage nyingi za kutumia kwake vizuri. Lakini sisi tumejiandaa vizuri, mwalimu amefanya alichokuwa anafanya. Kwa hiyo tuna imani tutaenda kupata matokeo ambayo tunayataka.
Samatta, nimalizie hapa. Kwenye michezo ya kuqualify kombe la dunia, mechi za ugenini mmecheza na mmeperform vizuri kabisa. Bila shaka sisi wa Tanzania tutarejea mazuri, ama kuna ukakasi kwenye hili?
Nafikiri michezo ile imetupa confidence pia kucheza ugenini, kwa sababu kwa kipindi cha miaka mingi ya nyuma ilikuwa timu ya taifa ya Tanzania ikiwa inacheza ugenini kunakuwa kuna tabu. Lakini baada ya ile qualification ile ya World Cup tukapata kujiamini zaidi, na ni kitu ambacho tuna count na tunaenda huku tunahesabu kwamba kwenye michezo ya ugenini pia tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo inatujengea confidence ya kuweza kufanya vizuri.
Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.